Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ama ndugu Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhudhuria katika kikao cha dhikri, kikao cha dua, kikao cha kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, na kikao cha kuombea na sisi wenyewe, kwani hali zimekuwa ngumu za maisha hivi sasa, na ili tufanikiwe lazima turudi katika mambo haya. Pia wapo wazungumzaji wazuri kuliko mimi, lakini naona nimepewa sababu ya kwanza, nimeambiwa ni mgeni, na sababu ya pili nimeambiwa kwa sababu sijahudhuria kama miaka miwili. Kwa hiyo kuna hatari nikikosa mwaka mmoja, mwaka mwingine nsije na mwingine nsije. Kumbe nikikosa mwaka mmoja Sheikh Abdulatif aandika ya wanideni lile. Lakini yuko mzee wetu Sheikh Saidi ambaye unaputa mujahidina, ni mujahidina kweli, anapambana sana katika mambo ya dini. Mungu amlipe, ampe afya. Tuko naye hapa. Sio hivyo tu, tunao kina Sheikh Ndee kutoka Dar es Salaam, Mungu awahifadhi. Kwa kweli ni kumwombea Mungu Sheikh Ndee, ni sifa ya pekee, humkosi kwenye hadhara, yani humkosi kwenye hadhara Sheikh Ndee. Hii nayo ni sifa ya pekee yake. Ni kuonyesha anajali watu na mambo ya watu. Tunao mashekhe wengi, tunao kina Shekhe Ikowi, tunao kina Shekhe Umar, tunao shekhe kutoka Mapango pale, tunao mashekhe, tuna kina Shekhe Aufina kutoka Kondoa mjini. Ni wengi, ni wengi, tukitajana tutasoma Ahlul Badri. Turidhike na hao. Dhikri ndiyo inayoendesha ulimwengu, ndiyo inayoendesha dunia dhikri. Kwa kuacha dhikri ndiyo tumefika hapa. Kwa kuacha vikao vya dhikri maisha ndiyo yametufikisha hapa, na ugumu wa maisha na dunia kuharibika ni kuacha vikao vya dhikri. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Nitakwenda na aya hii, nadhani kuna mahali pia niliwahi kuizungumza, na lazima tukumbushane hivi sasa mambo haya. Zamani ilikuwa wazee wetu akilima eka moja anakula mwaka mzima na anasaidia ndugu zake. Ni kweli si kweli? Walidumu na vikao vya dhikri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nyinyi watu nyinyi. Fadhkuruni ni nyinyi, sio wengine. Sifikiri pana wengine akutubiwa paka au mbuzi au ng'ombe hapa. Ni wewe ukiwa mmoja, ile fadhkuruni mmoja ni wewe. Fadhkuruni, nitajeni mimi Mungu. Mimi Mungu nitajeni, sio mimi ndo Mungu. Mungu ndo asema mnitaje mimi Mungu. Mkinitaja adhkurukum, na mimi nitawataja. Angalia Allah maneno yake yalivyo. Mungu akikutaja wewe Bakari, ala faida yake ni nini? Mungu asema nitajeni, mkinitaja na mimi nitakutaja. Yaani akaya tutaje majina yetu hapa, Bakari, Muhammad, Jumaa, Athmani, kwa kuwa yeye tumemtaja, faida itakuwa ni nini? Lakini ile adhkurukum maana yake mkinitaja adhkurukum, na mimi nitawasaidia katika haja zenu, nitawaondolea matatizo yenu, nitawapa mnayoyataka. Fadhkuruni tu, bali mfanye kazi hii tu, fadhkuruni. Ndio maana wazee wetu walifanikiwa. Ilikuwa mzee hatoki kwenda shamba, lazima akae kwanza na tasbihi yake amtaje Mungu.
Hatoki kwenda shamba ashike juzuu yake kwanza asome Qur'ani nyumbani kwake. Hatoki kwenda shamba ila akabeba birika yake ya maji ya kutawadhia, akifika kule aswali. Je, leo yapo? Faida ya kuyaachia ni nini? Man aradha an dhikri fa inna lahu maishatan lanka, yoyote atakayeacha utajo wangu ni kwamba atakuwa na maisha ya dhiki tu huyo. Twamlaumu nani leo? Leo nani twamlaumu? Twalima hatupati, wapi tumekosea? Mvua hazinyeshi kwa wakati, wapi tumekosea? Man aradha an dhikri. Wewe ukiupa mgongo kutajwa Mungu, ikawa huna kazi na Mungu, Mungu naye akupuuza mambo yako. Mungu hana haja na wewe. Kama kule Mungu alivyowaambia wanafiki, wanasullaha fanasiyahum, wanafiki walimsahau Mungu, Mungu akawasahau na yeye. Hiyo wanasema ni mushakala. Mungu hana sifa ya kusahau. Mungu asema fanasiyahum, Mungu akawasahau. Je, Mungu asahau kweli? Mungu aweza kusahau? Itakuwa sio Mungu huyo. Sasa wao walipomsahau Mungu, wakaacha ya Mungu, Mungu akawapuuza katika mambo yao. Haya, fanyeni wenyewe mambo yenu, si hamna haja na mimi. Fadhkuruni adhkurukum, tuweni na kawaida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dunia imeharibika, watoto hawasikii, ni tumeacha aya hii tu basi. Fadhkuruni haifanyi kazi. Lau fadhkuruni itafanya kazi, tutapata kama zamani ilivyokuwa tukipata. Lakini leo kwa kuacha hili la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dunia imefika hapa, dunia imeharibika. Alikuja bwana mmoja kwa Saidina Hassan, amwambia Saidina Hassan, twalima hatupati. Saidina Hassan akamwambia istaghfirullah. Akaja wa pili kwa Saidina Hassan, amwambia nimekatikiwa na kizazi, akamwambia istaghfirullah. Akaja watatu kwa Saidina Hassan, amwambia twalima hatupati sisi, amwambia istaghfirullah. Palikuwa na bwana mmoja pale kakaa na Saidina Hassan, walipoondoka wenye shida zao wale, akamuuliza Saidina Hassan, amwambia vipi watu watatu maswali matatu, mbona jibu limekuwa moja? Kila alokuuliza ulimwambiaje? Amwambia hebu soma aya ya Mungu inayosema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Hebu ikumbuke aya hii. Fakultu astaghfiru, Nuhu aambia watu wake, fakultu astaghfiru, nikawaambia nyinyi istaghfiru, mtakeni msamaha Bwana wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwenye kusamehe. Sasa mkifanya hilo la istighfar, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawaletea nyinyi mvua, tena mvua nyingi, mvua nzuri, mvua yenye mavuno. Hatutaki mvua sisi, hatutaki mvua. Turudini katika istighfar. Yursili samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin, na Mungu atawakunjulia nyinyi mali. Hatutaki mali sisi, mali hatutaki. Penda kutoa kisa hichi mara kwa mara, uangalie watu wanavyopenda mali. Shekhe mmoja alifuatwa na rafiki yake, twende ukanifanyie khitma. Yule shekhe akaanza khitma, akaenda na wanafunzi wake wakasoma khitma. Soma khitma ndefu kweli kweli. Sitwajua sehemu yenye hela ile khitma pia hivi fupi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sallam. Shekhe akapiga khitma ndefu kweli kweli, mpaka mwisho wa khitma ile jina la kurehemiwa alaleta jina la mbwa. Yule shekhe alikasirika sana. Yaani wewe khitma ndefu yote hii jina la mbwa? Amwambia yeye shekhe, Niliweka nadhiri, maana mbwa wangu ulikuwa nampenda sana, alipokufa nikaeka nadhiri, nikasema shekhe yote atakayekuja kufanya hitima ya mbwa wangu swadaka yake ni milioni 2. Hitima ya mbwa swadaka milioni 2, wewe ungefanyaje? Shekhe amwambie, bwana una matatizo kweli wewe. Mbona hukuniambia mapema kama mbwa wenyewe ni Muislamu? Wewe ungesema mbwa ni Muislamu nisingekuwa na shida. Alete milioni 2 mbwa Muislamu huyu. Shekhe akaichukua hela akatia kwenye koti, mbwa ni nani? Mbwa Muislamu. Kwa hamna asiyetaka hela, kila mmoja apenda hela. Kwa kuwa twazitaka hela, turudini katika istighfari tu. We kabla ya kwenda kwenye biashara yako fanya istighfari kwanza. Mungu, natoka nenda kwenye biashara yangu mimi, kwanza naleta istighfari zako hizi, naleta dhikiri zako Mungu, alafu toka nenda kwenye biashara yako uone kama utakosa wewe.
Mabomu hayo.
Lakini tumezoea biashara kama iendi, mtu enda kwenye tunguri. Mtu ende kwenye tunguri ndo kuna kina Freemason, sijui kuna kina nani, mtu ende akadanganywe. Wewe mganga hizo hela hazitaki yeye. Mbona atake hizi za kwako? Kumbe ana uwezo wa kutafuta hela, mbona atake hizi za kwako? Sasa ni kudanganywa tu. Lete istighfari, mtaje Mungu. Ukimtaja Mungu mambo yote yatakuwa mazuri. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mungu pia atawakunjulia watoto. Lete istighfari. Leo yafikia mahala mtu enda lala na mkewe. Hii ni sehemu muhimu sana. Mtume ametupa maagizo pale, kabla ya kumwingilia mke wako kwanza piga bismillah, mtaje Mungu. Lakini sivyo leo tulivyo. Mtu enda mwingilia mke wake eka taarabu, ndio wao eka kigodoro, watafuta ngoma gani aeka pale. Shekhe, uwe mtoto akizaliwa atakuwa mtoto wa nini huyo? Mtaje Mungu, mwambie Mungu ni ruzuku. Hamna mtoto, kila alfajiri baada ya swala kaa na mke wako, lete istighfari, mwambie Mungu turuzuku mtoto, lete dhikri, uone kama utakosa mtoto wewe. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Mungu mkileta istighfari, mkileta dhikri, Mungu atawajalia nyinyi mashamba wa anhara na mito. Nini maana? Kwani mashamba hatuna sisi? Mbona hatupati? Kwa maana Mungu atawajalia mashamba yenye neema, mashamba yenye baraka, mashamba mazuri, mashamba yenye rutuba. Mkae mkimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mkumbuke dhikri, mkumbuke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mkeshamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yenu yote yatanyooka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama turzaqu at-tayr. Lau nyinyi mwamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum, Mungu angeliwaruzuku nyinyi kama turzaku twair, kama wanavyoruzukiwa ndege. Huwa mara nyingi twasema lau ni harfu imtinai lilimtinai. Lau hii ni harfu ya kuzuilika jawabu, lakini baada ya kuzuilika sharti. Sharti ikizuilika jawabu halipatikani. Lau tawakkaluna ala Allah, lau mwamtegemea Mungu nyinyi, haqqa tawakkulihi, haki ya kumtegemea, la razaqakum, Mungu angeliwaruzuku kama turzaku twairu, kama anavyoruzukiwa ndege. Je, Mungu aturuzuku kama anavyoruzuku ndege? Ipo riziki hiyo? Kwa nini hakuna? Kwa sababu ile tawakkaluna imekosekana.
Lao mkimtegemea hilo litapatikana. Kwa kuacha kumtegemea Mungu, mwategemea akili zenu, mwaona mkitia dawa sijui, mwaona mkaenda tafuta mbegu gani ndio mtapata. Mungu naye amezuia mpaka mrudi kule kwenye kumtegemea Mungu, muone hatupati yote haya ila ni kwa Mungu, na mkae katika vikao vya dhikiri. Lakini kwa kuwa mmeacha vikao vya dhikiri, mtafeli kila mwaka. Turudini katika dhikri. Dhikri ni jambo kubwa sana. Tamaya la ahlul hubbi inda sharabiha wanalu biha fadlan biqasdi iktisabiha biha Allahu awsa mulhiman lithawabiha takaffala lidai mata ma daa biha ilaihi bi an yutwa munahu wa ahwahu. Hao ni maneno ya Sheikh, asema takaffala lidai, Mungu amemdhamini mwenye kuomba, muda wa kuomba kwa majina yake Mungu amemdhamini. Nako ni kupi? Bi an yutwa munahu wa ahwahu, nako ni kumpa matamanio yake na makusudio yake. Yaani wewe unapomtegemea Mungu na kumtaja Mungu, yale ya kwako utayapata tu. Lakini je, leo lipo? Leo tunalo hili au tunategemea ujanja ujanja tu? Hakuna ujanja. Ujanja ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz lamma raqada ala firashi al-maut ijtama hawlahu abnauhu wa ahfaduhu faaradu an yulaqinuhu la ilaha illa Allah man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah idha mata dakhala aljanna. Fajalasa abnauhu wa ahfaduhu wa qala wahidu minhum ya abat qul la ilaha illa Allah fa innaha zadun limayit. Fasakat Sayyidina Umar. Wa qala akhun lahu thani ya abat qul la ilaha illa Allah fa innaha zadun limayit. Fasakat. Wa qalu ya abana qul la ilaha illa Allah fa ashara bikaffihi uskut thumma rafa wajhahu ila as-samaa wamtala'at aynahu bidamin sakhi faqal yudhakkiruni bika famata nasituk yudhakkiruni bika famata nasituk yudhakkiruni bika famata nasituk dhikruka fi fami wa nuruka fi wajhi wa tauhiduka fi qalbi fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Sallu ala nabi. Angalia watu wema, watu wakubwa hawa walivyodumu na vikao vya dhikiri. Asema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz lamma rakada ala firashi al-maut, zama alipokuwa amelala katika tandiko la mauti lile, atakakufa, ijtama haulahu abnauhu wa ahfaduhu, walikusanyika kando kando yake watoto wake na wajukuu zake. Lengo ni nini? Fa aradu an yulaqinuhu, ilikuwa ataka kumlakinia, kumsemesha la ilaha illa Allah, ndio lengo. Kwa nini? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah idha mata dakhala aljanna. Sallu ala nabi. Kwa sababu mtu yoyote ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, idha mata dakhala aljanna, wakati akifa enda peponi. Yani wewe mwisho wa maneno yako ni la ilaha illa Allah, basi wewe ukifa ni safari ya peponi. Sasa wale watoto wale wakapata hamu ile wamlakinishe baba yao ili akifa ende peponi. Kuna mtu anataka mzee wake ende motoni? Basi mmoja katika wale akasema, ya abat qul la ilaha illa Allah, we baba wewe sema la ilaha illa Allah. Fasakat, Sayyidina Umar akanyamaza. Watoto wakashtuka, vipi baba, mbona la ilaha illa Allah yamshinda? Faqala akhu lahu thani, akasema ndugu wa pili, ya abat Qul la ilaha illa Allah fa innaha zadun limayit. We baba wewe, sema la ilaha illa Allah, hii ni zawadi kwa maiti, zawadi yako leo ndo mara ya mwisho, hutotamka tena. Tamka la ilaha illa Allah, hii ndo zawadi kwako hii. Fasakat, Sayyidina Umar akanyamaza. Watoto wakazidi kupata mushkili na wale wajukuu wake waliokuwepo pale. Angalia watoto wema, yani watoto wamlakinisha baba yao la ilaha illa Allah. Je, watoto wetu ingekuwaje? Baba, ile nyumba kule umemwandikia nani? Au sivyo? Eh? Baba, mimi wewe ndo ondoka, mimi nitapata nini sasa? Watu wakimbilia mali tu. Kuna bwana mmoja alitokea hapo Kenya, alikuwa na mali nyingi sana, mpaka Mungu akamweka katika hali ya maututi. Watoto wakaanza kugombana, ile nyumba mali fulani ni ya kwangu mimi, ile nyumba mali fulani ni ya kwangu mimi, ile ya mali fulani ni ya kwangu mimi. Yule baba kumbe hawasikia, mpaka alipoamka Mungu akamrudishia pumzi nzima kabisa, akawa mzima. Yule baba alipotoka pale alikwenda akaviuza vyote, akaenda akajenga msikiti. Asanye watoto wangu, kumbe akili zenu mbovu kabisa. Ile ilikuwa ni safari ya akhera, hakuna hata mmoja alotaja nitajenga madarasa. Na ndio tulivyo watoto wetu, au ukitaka kufanya fanya mwenyewe, usiongoje kufanyie. Sasa wale watoto walishtuka sana kuona baba yao la ilaha illa Allah yamshinda. Kwa ikabidi wote sasa watamke kwa pamoja, wakasema ya abana, e baba yetu we, qul la ilaha illa Allah, embu sema la ilaha illa Allah, ndo afa wewe. Fa ashara bikafihi uskutu, akawaishiria Sayyidina Omar vijana wake, uskutu, nyamazeni nyinyi, mbona mna tabu nyinyi, hebu nyamazeni kwanza. Wale watoto wakanyamaza. Angalia watu wema hawa. Wale watoto waliponyamaza, thumma rafa wajhahu ila samaa, kisha Sayyidina Omar uso wake akaangalia mbinguni. Wamtalaat ainahu bidamu sakhi, uso wake ule macho yake akajaa machozi ya ukarimu. Faqal, akasema kuambia watoto wake, yudhakiruni bika famata nasituk, eti Mungu, hawa watoto wangu hawa wanikumbusha nikutaje wewe, kwani lini nilikusahau mimi? Mungu, kuna siku nilikaa nikakusahau mimi? Yudhakiruni bika famata nasituk, eti wanikumbusha nikutaje wewe, kwani Mungu lini mimi nilikusahau? Kuna siku nilikaa nikakusahau mimi? Kwani nuru fi wajihi, nuru yako Mungu wewe iko katika uso wangu. Kuna watu wana nuru za Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatuhu tulil quluba mahabatan wa yalqa biha yawma almaadi mathabatan idha al-laylu janna anna minha kaabatan tahinnu wa taltahu alqulubu sababatan ilayhi fala zalat tahinnu wa taltahu.
Mtume Muhammad.
Mahabbatuhu, kumpenda Mungu, tulil quluba mahabatan, kwafuatia nyoyo tisho. Wewe unapompenda Mungu kuna watu watakuogopa tu, si kweli? Angalia mashehe wetu, ilikuwa waogopewa mpaka na viongozi. Shekhe akisimama rais mwenyewe aogopa. Walikuwa na bunduki wale, walikuwa na mabomu wale, silaha yao ilikuwa nini? Ni dhikri tu. Siku moja tuambiwa kule Zanzibar kule, wakati wa utawala Rais Karume, Rais Karume alitoa amri kwamba watu wote watoke barabarani, wajipange mstari barabarani baada ya uhuru, ili Karume apite aangalie watu wake. Mmoja katika alotoka ni Habibi Sumait, yeye pia alitoka. Habibi Sumait alipotoka akakaa mbele kwa mstari kama hivi. Karume rais apita aangalia watu wake.
Angalia watu wake. Alipofika pale amkuta Habibi Sumait yupo. Rais Karume alisimamisha gari, ambia dereva simama hapa. Aliposimama alishuka mwenyewe kwenye gari Rais Karume, amwambia Habibi Sumait, niliposema watu watoke sikukukusudia wewe.
An-nabiyyu hayyun fi qulubina.
Habibi Sumait wewe humo, sio katika nilowataka mimi. Habibi Sumait amwambia hapana rais, hukutoa wewe, ulisema watu wote na mimi ni katika watu wote. Sasa nimekuja hapa. Rais Karume asema hapana, we dereva washa gari, pandisha Habibi, mrudishe nyumbani kwake. Hao ni watu waliomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa wamuogopa Mungu kweli, sio wajifanye. Ilikuwa kimwogopa Mungu kweli. Maana yake kuna mtu ajifanya amuogopa Mungu tu ndio zake, sio kama ni kweli, si ndio? Kuna bwana mmoja, shekhe mmoja alitembelewa na wageni wake, wageni watukufu. Akataka kuonyesha nini mkubwa pia. Tukaonyesha nini mkubwa. Ilipofika wakati wa kuswalisha akapita kibla shekhe yule. Akaanza ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara akavua kitambara chake hichi. Kilemba chake, kishale chake alikuwa akajifunika, akaanza kukivua, ikawa afukuza kile kibla. Shh, ondoka hapo. Toka hapo, yuko ndani ya swala. Ondoka hapo. Mpaka mwisho. Oh, ahema shekhe. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, watu amin. Shekhe akaendelea na swala mpaka ilipomalizika swala. Shekhe aulizwa, vipi? Mbona katikati ya swala ulivua kilemba ikawa fukuza? Asema wakati na swali pale nilimwona mbwa azunguka kwenye Kaaba. Kwa hiyo ndio nilivua kilemba ikawa namfukuza mimi. Sheikh, yani kama uko Kondoa huko muone mbwa kwenye Kaaba. Ushekhe sio mchezo, mtu mkubwa sana huyu. Daraja yake ni kubwa sana ushekhe. Kaona mbwa kwenye Kaaba, huyu hatumwezi huyu. Huyu ni walii wa Mungu huyu. Wakatoka mpaka habari zikafika kwa mke. Kwani wake si watujua kama sisi ni waongo? Sote sisi wake zetu watujua sisi. Au sivyo? Wake kila mmoja ajuliwa na mke wake hapa nyumbani. Au sio Sheikh Nde? Basi kweli habari zile zikamfikia mke. Zilipomfikia mke, mke akaandaa chakula, aje na wageni shekhe. Mke akaandaa chakula kizuri. Akakaanga mayai, akachemsha mayai, lakini yale mayai yote akafikia chini ya sahani. Upande wa mume akuweka hata moja, ule upande wa mgeni akaweka mayai. Mume akipiga tonge kwenye wali hakuna kitu kweupe, lakini mgeni akipiga kaondoka na yai, toka na ila kukaanga, kaondoka na ila kuchemsha. Kuna ambaye hapendi mayai. Mume akaanza, we mke wangu, mbona tabia mbaya wewe? Yaani umeshindwa kujivumilia mpaka kwa mgeni. Yote umemwekea, maana yake wamtaka huyu mgeni wewe. Mbona kwangu kuweka mayai huku? Mke akacheka asema, anashangaa mume wangu, uone mbwa kwenye Kaaba ushindwe kuona mayai ya kwenye sinia. Mume akajua nishaumbuka hapa. Mgeni akajua kumbe hakuna uwali hapa, kuna chochote hapa. Sasa yani hawa walikuwa na imani za kweli, walikuwa na tauhidi za kweli, walikuwa wakimpenda Mungu kweli. Ndio maana mpaka wana marais wanaogopa watu hawa. Sheikh Suleiman bin Mbwana, si tuko wadogo dogo, lakini akikaa pale ukumbini huwezi kupita. Au sio Sheikh Saidi? Ilikuwa atisha. Yani Mungu kampatisho, huwezi kumwangalia hivi. Hana bunduki, hana nini. Kina Said Ali Badawi ilikuwa akija pale chuoni sio mchezo. Hapo alipokaa huwezi kupita wewe. Sio kama waambiwa usipite, ile akili yako mwenyewe ya kwambia pale huwezi kupita na hupiti, labda uito kwa dharura. Sio Sheikh Said ile mliwaona kina Said al-Badawi, si tulikuwa dogo dogo kipindi kile.
Watu kweli ilikuwa akimwogopa Mungu kweli. Sasa ndo huyu Sayyidina Omar amwambia Mungu, nuru kafi wajihi, nuru yako iko katika uso wangu mimi. Watu walikuwa watu wakubwa sana hawa, lakini yote ni nini? Ni dhikri. Wa dhikiruka fi fami, na dhikri yako iko katika mdomo wangu, utajo wako. Kila nilipo mdomo wangu wa kutaja wewe, kila ninapokaa na kutaja wewe mimi. Wa tauhiduka fi qalbi, na tauhidi yako Mungu iko ndani ya moyo wangu. Fa kaifa ansaka ya man lasta tansani, vipi Mungu nitakusahau wewe ambaye huwezi kunisahau mimi? Vipi nikusahau wewe ambaye huwezi kunisahau? Watu wakubwa, lakini sisi tumemsahau Mungu, twashindwa na mdudu chungu. Mdudu chungu siku moja aliambiwa na Nabii Suleiman, wewe kwa mwaka wala kiasi gani? Amwambia kwa mwaka mimi nala punje moja ya ngano kwa mwaka mzima. Nabii Suleiman akamchukua mdudu chungu akamtia kwenye chupa, chupa akaifunga, akamwekea sehemu ya hewa, akamwekea na punje moja ya ngano. Nabii Suleiman akaenda zake, akamwacha mdudu na punje moja ya ngano mule. Kiasi cha mwaka, Nabii Suleimani enda fungua ile chupa, amkute yule mdudu chungu amekula nusu ya punje ya ngano. Nabii Suleimani acheka, amwambia sijaona wadudu wanaosema uongo kama wewe. Kumbe muongo wewe pia wewe. Yule mdudu anambia uongo wangu ni nini? Anambia usiniambia mwaka mzima wala punje moja ya ngano, mbona umekula nusu? Si uongo huo? Sikia jibu la huyu mdudu. Naye akacheka akamwangalia Nabii Suleimani. Anambia Nabii Suleimani, pale ninapokula punje moja ya ngano ni pale riziki yangu inapopitia moja kwa moja kwa Allah. Najua Mungu mimi hawezi kunisahau. Wewe ni mwanadamu Nabii Suleiman, umenitia kwenye chupa tena umeifunga. Hii punje moja ya ngano ulioniwekea hii, nikila nikiimaliza, mwaka huu ukinisahau, mwakani nitakula nini mimi?
Sallallahu Rasul.
Angalia huyu mdudu ajua pia Mungu hawezi kumsahau. Lakini sisi watu tuwajiona tuna harakati nyingi, tuwasahau hata kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye riziki zetu zapiti, yeye ndo anetupa riziki. Tuleteni dhikri, tudumuni na vikao vya dhikri kama walivyodumu wazee wetu. Wazee wetu ilikuwa akilima nusu eka atakula mwaka mzima na atasaidia wenzie, lakini leo hayapo. Fadhkuruni adhkurukum wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum wa minkum.